Nchi yetu. Ni ushindi mkubwa sana kuchukua miji mikubwa. Tumechukua Tanga, tumechukua Arusha, tumechukua Moshi, tumechukua Dar es Salaam, tumechukua Mbeya, Iringa. Nadhani ukiwa madarakani hata wewe ungefurahi kweli. Miji mikubwa yote imechukuliwa, tumechukua sisi. Tuna haki ya kujivuna sana, tujivune sana, tujipigie makofi. Tumekwisha shinda vizuri sana, lakini sasa swali lipo. Kuna mtu mmoja anatania hata kuhamia kwenda Dodoma ni kwa sababu wameona tumeshinda, tutakuwa tunaenda Dar es Salaam. Sina hakika, lakini nimesikia hiyo. Sasa tuna kazi ya kufanya. Tumepata kwa jasho miji hii, lazima tuilinde kwa jasho miji hii na tuilinde wasije wakatunyang'anya wakatunyang'anya. Lakini mnisamee madiwani, nimeanza kusikia sikia maneno hatufanyi wajibu wetu. Pale Arusha Mwalimu akawa anahutubia taifa, akapata baadaye mkutano na waandishi wa habari, akaulizwa jambo gani kubwa unaloweza kusema mmefanikiwa kupata baada ya miaka 10 ya Azimio la Arusha. Akasema, ungeniuliza kwa jeuri na kiburi ningekujibu navyokujibu kwa heshima kubwa, tuna umoja, tuna umoja. Na sisi hapa Tanzania tuna umoja mkubwa sana, tuna umoja, watu wanakuja kutoka nchi nyingine kuja kuangalia umoja wetu. Tuna umoja. Misingi ya umoja huyo ni pamoja na kuambia watu washirikiane, waelewane, tusibaguane kidini, kikabila au kinamna yote. Kwa hiyo naomba mjiunge nami kumuomba rais abadilishe kauli hiyo. Lakini na sisi wananchi tuna mpango wa kufanya. Tusikubali kugawanywa. Tusikubali kugawanywa. Hii nchi yetu sote. Hakuna mtu mwenye haki miliki ya nchi hii. Nchi yetu sote. Tukigawanyika, tukipata tabu, tutapata tabu pamoja. Tukipata neema, tutapata neema pamoja. Lakini tukigawanyika, tuafa. Nguvu yetu hapa ni umoja. Uchumi wa Uganda unakwenda mbele kuliko wa kwetu. Wa Kenya unakwenda mbele kuliko wa kwetu. Hata Wanyarwanda wanatupita. Kitu ambacho tunacho pekee ambacho tunawashinda nacho ni umoja. Na umoja huu na amani ni muhimu sana kuilinda. Nasema tuondoe, tuangalie kauli hiyo, tusikubali kugawanyika, kugawanywa. Ni wajibu wetu kulinda sera zake. Jiulizeni wenyewe, bei ya mchele toka wameingia madarakani imeongezeka mara ngapi? Imeongezeka haijaongezeka? Sukari imeongezeka haijaongezeka? Mchele umeongezeka haujaongezeka? Hata nyanya imeongezeka. Unga sembe umeongezeka haujaongezeka? Sasa serikali iliyokuwa inasema ina maisha bora, haya ndio maisha bora kweli? Watanzania wajue walikuwa wanadanganywa, washaingizwa mjini, hali ni mbaya kuliko wakati mwingine. Wameingizwa mjini na matatizo haya ni makubwa, hata kwa sera ambazo waliahidi walitupokonya za elimu bure, walitupokonya elimu bure, lakini angalia mambo yanayotokea, wamechemsha ni vurugu tupu. Lakini lazima tusimame imara, tuseme kwa kauli zetu pale ambapo hawafanyi, tuseme kwamba hawafanyi vizuri. Nitasema mfano mmoja, najua jana nilisema lakini haukusikilizwa vizuri, narudia. Rais juzi amenukuliwa na magazeti akisema kwamba viongozi watakaokwenda wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi watakaokwenda kumwangalia Godbless Lema kule Arusha magereza watakuwa na kisaliti chama chao. Mlisikia? Kauli kubwa sana hii, lakini kauli ya hatari kweli kweli. Nimemwomba rais kwa heshima zote ama asahishe kauli hiyo ama iondoe. Nazo sababu. Kauli hiyo inaondoa misingi yetu ya kuitawala, ya kuungana. Sisi na Chadema tukikaa pamoja kuna ubaya gani? Kuna ndugu hapa, mkewe Muislamu, mume Mkristo.
Na vice versa. Ndugu, unakuta ndugu wa upande huu ni Waislamu, ndugu wa upande huu ni Wakristo. Na tunaishi kwa kujamiana vizuri, tunaelewana vizuri, tunasalimiana, tunajuliana hali. Huwezi kujua kuna tofauti namna hiyo, lakini ikianza kutoka kwenye serikali, kwenye chama kinachotawala kwamba jambo hili ni baya, tunaleta dhambi ya ubaguzi. Tunaleta dhambi ya ubaguzi. Na mwalimu aliweza kusema ukianza na dhambi ya ubaguzi itakutafuna mwenyewe. Kwa kweli nimemuomba sana rais kwa heshima zote, tafadhali tafadhali aondoe kauli hiyo ama aisahihishe. Tuletee matatizo katika nchi. Na mimi naamini Baba wa Taifa alipokuwa anaanzisha taifa hili kwa taabu kubwa sana na kutegemea nchi inaweza kugawanyika katika makundi.